Anayostahiki kuchekiwa kwa sababu hana taarifa inomtambulisha kuwa mtu huyu ameambukizwa au amekopi kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Nafikiri hapa ninaeleweka vizuri. Sasa ukitizama safari yangu ya utafiti ni pana na ni ndefu, takriban miaka 20 na kitu. Tulikuwa tunakusanya vitu vingi sana. Mwishoni sasa ndo tunakuja kuanza kuonesha nguvu tuliokuwa nayo kuhusu mistari miwili. Sasa ukitizama video ya dada yangu huyu ambaye ameachwa, na sababu ya kuachwa ni mistari miwili, anateseka peke yake na ujauzito na hana njia. Akaona njia pekee ni kukutana na T.R.Msigwa. Sasa tumetumia chai, na bahati mbaya chai hii kuipata ni ngoma nzito. Tunajitahidi kweli, na leo nilikuwa nafanya research kwenye mapori kutafuta vinochanganya kwenye chai hiyo, vitaendelea kuwepo na vipo na vinapatikana, lakini hiyo moja ndio haipatikani. Tunajitahidi kuitafuta ili tuweze kutengeneza takwimu nzuri kwa watu. Na huyu mtu katumia, tumeweka hapa saa 5, saa 7, kaondoka yuko vizuri. Mtu wa namna hii tunampa miezi 3. Mwezi wa 3 ukifika, hakipimwa akionekana na mstari mmoja, iwe ni mapenzi yake kutumia karanga, iwe ni mapenzi yake kuachana na karanga, kwa sababu hakuna kinachomtambulisha. Unaweza ukatengeneza hoja za kipuuzi ambao niliulizwa hata na wale ndugu zangu kule wanaosema wao wamesoma kuliko wengine, kuwa virus wanajificha, virus wanavaa gamba, unafubaza. Hata leo nilikuwa naongea na binti mmoja anafanya kazi hospitali moja hapa kubwa, ananiambia T.R.Msigwa, kwa uelewa wangu vinafubaa. Nikamuuliza ndio ulivyoelimika au ndio ulivyosoma? Akasema kabisa. Nikamwambia hamna neno, ndio uelewa wako na ndio sifa ya Mungu. Wewe unaweza ukaelewa hivi, mwingine akaelewa hivi. Na huu mfano hata darasani upo, mnaweza mkawa 10 mnasoma, mmoja akapasi, mwingine hasipasi. Maana yake uelewa wako ni tofauti na uelewa wa mtu mwingine, ni tofauti kabisa. Kwa hiyo wote hamwezi mkawa sawa. Kwa hiyo anayeelewa hivyo ni yeye, asiyoelewa hivyo. Lakini mimi niliomba uthibitisho. Mimi nathibitisha kwa vielelezo, na wewe toa kielelezo kinaothibitisha virus wamelala. Toa kielelezo kinaothibitisha virus wamevaa gamba. Toa kielelezo virus wamejificha sehemu fulani, ili twende tukaone, tujue nini cha kufanya. Na hapa wazungu ndio walipoiharibu Afrika, au waliofanya Waafrika watupe mila zao na kukumbatia mila za watu wengine. Kipimo ni kitu kinachoonesha uhalisia au tatizo husika. Ni tatizo gani, kiko kwa kiwango gani. Daktari sasa anaweza kuchukua hatua baada ya kuona tatizo husika na kuchukua hatua husika ili kumsaidia muhusika aweze kufikia katika lengo. Ndiyo maana ya kipimo. Sasa ukikataa kwa sababu Msigwa kaweza na anaanza kuonesha ile nguvu yake kuwa tunaweza tukamaliza tatizo hata kwa siku moja, unasema ni swala haliwezekani. Acha usizeta bwana, jifunze. Katika maisha hakuna kitu hakiwezekani, hapana. Nilikuwa naona ndege wametoa wa ndugu zetu wa China, ambayo inaweza ikakaa muda mrefu na ikaruka katika kiwango kizuri cha kati na ikaenda mbele zaidi, ambao ni upeo mzuri, yani uwezo mzuri watu wanaonesha. Lakini wangekuwa mazuzu wale wangesema hichi kitu hakiwezekani. Kwa tuna wasomi ambao si wapondi sana na sina nia hiyo, lakini tuna changamoto kubwa. Benjamin Mkapa alisema tuna kila sababu ya kutafakari elimu zetu.